Na wewe ndio kaanza.
Swali lake linauliza, je, ni lini wananchi wa Makambako watalipwa fidia baada ya maeneo yao kuchukuliwa na serikali kwa ajili ya kuzalisha umeme wa upepo?
Asante, nashukuru.
Ikiwa ni pamoja na maji na mafuta na gesi ambayo imezoeleka. Lakini tunafanya vitu vinavyoitwa energy mix ambazo ni vile vyanzo vya renewable tunaviita renewable, ambayo kuna upepo.
Watoto walio wadogo asilimia kubwa wanapenda kujifunza kwa kufuatilia TV katuni kama hivi. Badala ya kupoteza muda kuangalia TV katuni vingine ambavyo vinani hapa, unaweza kutumia muda mwingi kwa ajili ya kujifunza kwa kufuatilia hapa. Kwa hiyo tumeandaa kwa kufuata mtaala huu uliopo ambao umeboreshwa. Tumechukua baadhi ya mahiri mbalimbali zilizopo kwenye daftari mtaala, watoto wanapata kile ambacho wamekusudia.
Hapa tuna mitasari kuanzia primary pamoja na sekondari. Hiyo mtaala pamoja na mitasari yake, alafu tuna vitabu. Hapa tumemaliza kuandaa karibu.
Sana katika mkutano wa wadau ulioandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania, ambapo leo tutakuwa tukitumia ujuzi wetu kuweza kuboresha mitaala hii. Kwa majina mimi naitwa Ruben Ndimbo na nitakuwa na wakalimani wa lugha za alama.
La Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja kuandaa mlo wa akili. Viungo gani tuweke? Tuongeze chumvi, tupunguze chumvi? Pilipili je? Limau je? Ni suala muhimu. Naomba tushirikiane, tutumie akili zetu zote ambazo Mungu ametujalia kutoa maoni yatakayowezesha kuandaa Watanzania walio tayari kushiriki katika ushindani kwenye globalized world, dunia hii ya utandawazi. Sina la kuongea zaidi. Nashukuru sana kuona ya kwamba uwakilishi huu mpana unatoa unabii wa mafanikio ya huko tuendako. I can see a bright future for Tanzania. Asanteni sana na naomba nirudishe kilongalonga kwa mshereheshaji.
Viongozi wote wa wizara, wakurugenzi walioko meza kuu, wadau wenzangu, siku ya leo ni siku nyingine muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania, siku ambayo sisi wadau wa elimu tunapata fursa kubwa na pana ya kuelewa kwa undani juu ya kile ambacho watoto wetu wanapewa katika taifa letu, kwa maana ya kama kamishna alivyotumia mlo wa akili. Lakini ni kitu gani tulicho nacho leo ili tuweze kupata fursa kutokea pale tunaelekea wapi, na hasa katika dunia yetu hii tunayoifahamu yenye kutaka kujenga umahiri, stadi na mwelekeo wa taifa letu la Tanzania. Ni siku nzuri ya kutumia, na mimi nimefarijika sana kuona ushiriki mpana huu tulionao. Tutapata mawazo mazuri sana na ya msingi ya kujenga taifa letu kutoka kwenu ninyi wadau. Tunawashukuru sana kwa fursa yenu na karibu sana ndugu mgeni rasmi. Nashukuru sana kwa fursa hii.
Pamoja nasi huko kwa ngazi zote serikalini na hata wanaotoka katika taasisi ambazo sio za serikali. Natambua kuna wamiliki wa shule na vyama vya vinavyowaunganisha wamiliki wa shule, wahadhiri, wakufunzi, walimu, wazazi, walezi na wanafunzi pia. Nimefurahi nimewaona. Ndugu zangu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu washiriki, nianze kwa kumshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kukutana hapa siku hii ya leo kwa lengo ambalo limeshazungumzwa na watangulizi wangu, Na niseme tu maneno mengi ambayo nataka kuyaongea yameongelewa na walionitangulia. Nitoe shukrani zangu za dhati kwenu nyote.
Moto, Tabie, TADEHOA, TAPSHA na wadau wengine wote kwenye taasisi ambao hakika kama ambavyo mnaonekana kwenye ukumbi mko wengi, siwezi kuwataja wote mmoja mmoja, itoshe tu kusema natambua na ninashukuru sana kwa taasisi zote ambazo mmejitokeza na kuweza kushirikiana nasi. Nitambue uwepo wa wazazi, walezi, wawakilishi kutoka vyombo vya habari na washiriki wote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kazi ya mitaala leo ndio inaanza, na baada ya kuanza hapa itaendelea. Naona katibu mkuu ameshaanza kuonyesha njia kwamba tukutane Dodoma wiki ijayo. Nashukuru sana. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na ametujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kufanya jambo letu muhimu la kupata maoni ya wadau kuhusu mitaala ya elimu hapa nchini. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Taasisi ya Elimu Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, lakini natambua kwamba kazi hii wamekuwa ikifanya kwa kushirikiana na wizara. Kwa hiyo pia namshukuru katibu wangu wa wizara kwa kushirikiana na taasisi kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kuandaa mkutano huu ambao lengo lake ni kupokea maoni ya wadau kuhusu namna ya kuboresha mitaala ya elimu msingi ambayo inaanza elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka na sekondari. Kipekee kabisa nawashukuru sana wadau wa elimu kwa kuitikia wito. Nikiangalia huu ukumbi kwa sababu gani, hakuna mialiko mahususi ambayo imetolewa kwamba wewe uje, lakini watu kwa wingi huu ambao umejaa katika ukumbi, kweli inaonekana wadau wa elimu mlikuwa na kiu, na sisi tunafurahi sana kwa mwitikio huu mzuri. Tunaamini kwamba yale ambayo miaka yote mmekuwa mkiomba serikali iweze kufanya mjadala, muweze kutoa maoni. Sasa wakati huu, kila jambo na wakati wake, kila jambo na nini na wakati wake. Sasa serikali sikivu ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tena amekuwa akituelekeza hadharani, wala sio kwamba anatuambia pengine na nyie mnasikia kwamba tunataka kwenda hivi. Kwa hiyo na sisi tunasema tupate maoni ya wadau ambao walikuwa na kilio cha muda mrefu. Kwa hiyo leo hii ni fursa ya kipekee. Taasisi ya Elimu imetufungulia pazia ambalo litawezesha wadau kushiriki, lakini niseme kwamba huu ni mwanzo. Naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi za elimu ya juu nchini, kwa sababu mkuu wa nchi anapoelekeza, na ndio maana anapohutubia hotuba yake inakuwa live kwenye vyombo vya habari, ili Watanzania wote wasikilize, ili yule ambaye maelekezo yake yanagusa aanze kuyatekeleza. Kwa hiyo swala hili halihusu tu swala la elimu msingi, linahusu pia hata vyuo vyetu vya kati, linahusu pia hata vyuo vya elimu ya juu. Niwaelekeze taasisi za elimu ya juu, nanyi mwanzishe mijadala kama hii ya kupitia mitaala yenu, ya kupata maoni kwa wadau, mjielekeze kushirikiana na taasisi binafsi ili muweze kujua kwa undani matarajio ya wahitimu katika ngazi za vyuo vya kati, katika ngazi za vyuo vikuu, matarajio yao ni yapi, na ili sasa nanyi sambamba na mitaala tunayoifanyia mapitio ya elimu msingi, na nyinyi mnapaswa pia kuingia kazini kuanza kutazama kwa kina, kwa undani mitaala yetu katika vyuo vya kati, mitaala yetu katika vyuo vya ufundi, mitaala yetu katika taasisi zote za elimu ya juu, kwa sababu hii wito wa kupitia elimu yetu hauna mipaka, ni elimu Ya mabadiliko ya kufanya mabadiliko ya sita ya mitaala ambayo itafanyika chini ya uongozi thabiti wa Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo itakuwa ni mabadiliko ya sita chini ya awamu ya sita. Hapo vipi washiriki? Hapo vipi? Mabadiliko ya sita chini ya rais wa awamu ya sita tangu tumepata uhuru. Kwa hiyo naomba kweli tutendee haki, kwa sababu tunafanya mabadiliko wakati nchi yetu imeandika historia ya kipekee ya kuwa na rais wa kwanza mwanamke. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mabadiliko ya mitaala ambayo inasimamiwa na mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Naomba kwa wingi wenu huo, sina mashaka tayari tumekwisha fanya mabadiliko ambayo naamini tukiyapokea vizuri na tukayatendea kazi vizuri, na naamini serikali itatuwezesha kwa sababu ni maelekezo ya serikali pale ambapo tutahitaji rasilimali za kutekeleza hili ambacho umeenda kutupelekeza, tutakuwa tunamwekea rais wetu awamu ya sita historia katika wino wa dhahabu ambao kamwe hautakaa ufutike. Naomba sana mtoe maoni kwa dhati ili twende tukafanye mabadiliko ya sita katika mitaala yetu chini ya uongozi thabiti wa awamu ya sita Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu wageni waalikwa, katika mkutano huu wa wadau wa elimu wenye lengo la kupokea maoni ya wadau kwa ajili ya kuboresha mitaala ngazi ya elimu msingi umefunguliwa rasmi. Ninawatakia ushiriki mwema katika utoaji wa maoni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki elimu yetu ili iende kujibu kiu na matarajio ya Tanzania. Asanteni sana.
Mabadiliko ya sita ya mitaala chini ya rais wa sita. Naomba tumpigie makofi na vigelegele vya kutosha Mheshimiwa Waziri.
Amesema wateti, hatua ya kushirikisha wadau katika kufanya maboresho ya mitaala ni hatua muhimu sana. Baraza limeelekeza management kuhakikisha kuwa linatumia njia mbalimbali ili kuwafikia wadau wengi iwezekanavyo, ili mwisho wa siku mitaala iwe ni ya kwetu wote. Ninapenda kuwashukuru sana wadau wote waliohudhuria hapa na kuwaomba mtoe maoni yenu hapa. Kwa wale ambao hawajaweza kufika, tutatumia njia zingine za TETI ambazo zimeshasemwa na zingine zitatolewa zaidi ili tuweze kupata maoni yenu. Ninaomba niwaahidi kuwa zoezi la kuboresha mitaala litakuwa shirikishi sana na tutashirikiana vyema na wadau wote wa elimu katika hatua mbalimbali za uboreshaji ya mitaala ambayo baadaye itawasilishwa. Kwa hiyo labda nitoe fursa hii kusema huu ni mwanzo tu, lakini zoezi hili ni endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia niwashukuru taasisi zilizofadhili, niungane na mwenyewe ambao umeshawashukuru, lakini kwa pekee napenda niwataje tena ambao wametuunga mkono: Rise to Play, Room to Read, Hill Packaging Limited, Data Vision, Plan International, Tanzania Education Authority, TEA, UNICEF na UNESCO Dar es Salaam. Naomba wadau wao waendelee kutuunga mkono mpaka zoezi hili lifikie hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho ila sio kwa muhimu, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana washiriki kutoka Zanzibar ambao leo wako hapa. Napenda pia kwa namna
Kazi hii ya mtaala tumechopeka mambo ya elimu ya mazingira, elimu ya VVU na ukimwi, stadi za maisha, elimu ya usalama barabarani, haki na wajibu wa mtoto, na pia tumechopeka mambo ya elimu ya jinsia. Na table inatueleza kwamba kila jambo limechopekwa kwenye mahiri gani. Kwa mfano, ukiangalia elimu ya jinsia utaona kwamba imechopekwa kwenye mahiri zote, na ukiangalia haki na wajibu wa mtoto umechopekwa kwenye mahiri zote isipokuwa kwenye mahiri ya kutumia dhana za kihisabati. Kwa hiyo pamoja na hizo mahiri kuu bado kunakuwa na masuala mtambuka au kwa Kiingereza inaitwa cross cutting issues ambayo yanachopekwa kwenye mtaala. Malengo ya elimu ya awali ya 11 nitataja machache tu. Kwanza ni kukuza maendeleo ya jumla ya mtoto kiakili, kimwili, kihisia, kubaini mtoto mwenye mahitaji maalum na kutoa afua stahiki, kumjenga mtoto kimaadili, kukuza uwezo wa mtoto wa kuthamini, kudumisha, kujivunia utaifa wake na utamaduni wa jamii yake, kukuza stadi za awali za ujifunzaji wa mtoto na tabia ya kupenda kujifunza, kujenga uwezo wa mtoto kujitambua, kujiamini, kujithamini na kuthamini wengine, kukuza stadi za ubunifu na kufikiri kimantiki na kumwandaa mtoto kujiunga na elimu ya msingi. Kwa hiyo washiriki, mkiangalia malengo haya, nilikuwa najaribu kuya benchmark malengo yetu katika mtaala huu katika stadi za karne ya 21, na nikagundua kwamba yapo malengo kama matatu ambayo yana adresi uhitaji wa kumwandaa mtoto katika stadi za karne ya 21. Kwa mfano, lengo namba 7 linasema kukuza stadi za ubunifu na kufikiri kimantiki. Nafikiri sote tunafahamu kwamba moja ya stadi za karne ya 21 ni ubunifu na kufikiri kimantiki. Kwa hiyo ukiyatafakari vizuri malengo utaona kabisa kwamba mtaala ulikuwa umejipanga kumwandaa mtoto ambaye ataweza kuishi katika karne ya 21. Labda nikisema kwa ufupi tu, stadi za karne ya 21 ziko tano, zinaitwa fikra tunduizi, ubunifu, mawasiliano, kushirikiana na kutatua matatizo. Mbinu za ujifunzaji katika mtaala unasema kwamba matumizi ya mbinu zinazoshirikisha watoto katika vitendo mbalimbali. Pia michezo itumike katika ufundishaji na ujifunzaji. Lakini mtaala huu kwa ujumla unahimiza utekelezaji unaompa mtoto fursa ya kutenda zaidi katika ujifunzaji. Kwa hiyo tunasema katika mtaala huu mtoto apewe nafasi zaidi ya kutenda. Na ukichukua vitabu vya level hii utaona jinsi ambavyo mtoto anapewa nafasi ya kutenda. Kwa mfano hichi ni kitabu cha kuhusiana na cha mahiri ya kuhusiana. Tunaona hapa katika picha ya kwanza mtoto wa kiume akiwa anajieleza mbele ya wenzake, na picha ya pili ni mtoto wa kike akiwa anajieleza mbele ya wenzake. Lakini pia tuna picha hapo nyingine tunaonyesha mtoto wa kiume akiwa anaosha vyombo na mtoto wa kike akiwa anamwaga chakula, anamwaga takataka jalalani. Kwa hiyo mtaala huu unahimiza kumpa mtoto nafasi ya kutenda. Ukijaribu kuangalia umahiri sasa, tunasema baada ya muda wa mwaka mmoja tunataraji mtoto huyu aweze kufanya nini. Hizi ni baadhi ya shughuli ambazo mtoto anaweza kuzifanya ikiwa atamaliza vizuri mwaka huu. Ataweza kujieleza, mfano kutaja jina lake kamili na kutaja mahali anapoishi. Na nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba hii skili ni muhimu sana, hasa kwa watoto ambao wanaweza wakapotea. Kwa hiyo mtoto anaweza kujieleza na wazazi wake wanaweza kumpata, lakini ataweza kupanga vitu vyake vizuri na kutumia vitu pia kwa uangalifu. Ataweza kuvaa mavazi yake mwenyewe, ataweza kuoga, ataweza kunawa mikono, ataweza kuchana nywele, kuvaa viatu vyake mwenyewe, kula mwenyewe, kusoma picha, kutamka sauti za herufi ya irabu na konsonanti, lakini pia ataweza kuhesabu namba 1 hadi 10 na pia ataweza kusafisha mazingira. Kwa hiyo katika lengo hii tunasisitiza kwamba mtoto ajifunze kuanzia namba 1 mpaka 10 na si vinginevyo. Tukija mtaala wa ngazi ya pili, mtaala wa elimu ya msingi, yaani darasa la kwanza mpaka la saba. Hiyo ndio picha ya mtaala wetu, picha ya cover la mbele. Na mtaala huu nao tumeweka kwenye lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili. Na kama nilivyosema awali, Kiingereza ni kwa ajili ya shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia, na Kiswahili ni kwa ajili ya shule zinazotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia. Lakini pia tumeuandika mtaala huu katika maandishi ya Braille, na mtaala huu umelengwa kwa matumizi ya wanafunzi na walimu wasioona. Katika utangulizi tunasema kwamba mtaala huu ulianza kutumika mwaka 2015 kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi amesema katika hotuba yake. Na kwa hivyo wahitimu wa kwanza watamaliza darasa la saba mwaka 2021. Mtaala huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili, madarasa ya chini darasa la kwanza na la pili, na madarasa ya juu yaani darasa la tatu mpaka la saba. Tukianza na hii ngazi ya chini darasa la kwanza mpaka la pili, nako hakuna masomo bali kuna mahiri tano, na mahiri hizo ni kusoma, kuandika, kuhesabu, kutunza afya na mazingira na kuendeleza michezo na sanaa. Ukiangalia malengo ya mtaala huu katika malengo ya mtaala wa elimu ya msingi darasa la kwanza mpaka la pili ni kukuza stadi za KKK, Kuwasiliana kwa njia sahihi, kutunza afya na usafi, kusoma, kuandika, kuhesabu, ubunifu na fikra zinduizi, kujifunza kwa kujitegemea, haiba na maadili na matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo huu ndio umahiri unaotajwa katika mtaala wa elimu ya sekondari kidato cha 5 hadi cha 6. Muda wa kutekeleza mtaala katika kila mwaka wa masomo kutakuwa na wiki 40 za kujifunza, siku 194 za masomo ya darasani. Kutakuwa na mihula miwili kwa mwaka na katika kila muhula kutakuwa na wiki moja ya likizo fupi. Muda wa kila kipindi ni dakika 40, hivyo muda wa kujifunza kwa siku ni masaa 5 na dakika 20. Muda rasmi wa kujifunza kwa siku 5 za wiki unatakiwa usizidi masaa 26 na dakika 40. Kwa hiyo mtaala uko very specific, unatuambia ni masaa mangapi mtoto atumie kujifunza darasani. Maana yake ni kwamba mwanafunzi anapewa nafasi pia ya kufanya mambo mengine ya kumjenga kimwili na kiakili. Maeneo ya kujifunza, mwanafunzi anatakiwa kuchagua masomo matatu ya msingi kwenye maeneo yafuatayo: sayansi asilia na hesabu, kuna masomo ya physics, chemistry, biolojia, advanced mathematics, computer science, food and human nutrition na agriculture. Kwenye eneo la sayansi ya jamii kuna history na geography. Kwenye lugha kuna Kiswahili, English, French na Arabic. Kwenye vocational studies kuna textile technology and clothing, kuna home management. Masomo ya biashara kuna accountants, commerce and economics. Michezo na sanaa kuna music, fine arts, physical education, sports and theater arts. Kuna masomo ya dini ambayo ni divinity na Islamic knowledge, na masomo ya ziada yani supplementary subject ni basic applied mathematics, information and computer studies, general studies. Imeelezwa kwamba ni somo la lazima kwa wanafunzi wote. Nimejaribu kuchukua table hii ya kuonesha tu mifano ya combination kwa upande wa wale wanafunzi wanaotakiwa kusoma natural sciences and mathematics. Kwa mfano tuna kombi ya PCM. Kwa hiyo haya yanakuwa ni masomo ya principal, lakini mwanafunzi huyo anatakiwa asome supplementary subjects ambazo ni GS na ICS. Kwa hiyo mtaala unatueleza kwa ufasaha kabisa masomo yapi ni principal na masomo yapi ni supplementary. Matarajio, Taasisi ya Elimu Tanzania chini ya uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inataraji kufanya mapitio na kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya awali. Kama nilivyosema, mtaala wa ngazi ya elimu ya awali uliandaliwa mwaka 2016. Kwa hiyo sasa takriban na miaka kama 7. Pengine ni wakati mwafaka wa kuanza kuangalia ni kwa kiasi gani umeweza kufikia yale malengo. Ule ujuzi niliosema kwamba mtoto akimaliza ule mwaka mmoja anatakiwa apate nini. Kwa hiyo labda ni wakati mwafaka sasa wa kuangalia na kuona kama ufikii malengo, na kama ufikii sasa tuingize nini na tutoe nini. Lakini pia taasisi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inategemea kufanya mapitio na maboresho ya mitaala ya ngazi ya elimu ya msingi. Lakini hili niliseme kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi amelisisitiza kwamba darasa la kwanza, wahitimu wa kwanza wa mtaala huu wanamaliza mwaka huu. Kwa hiyo ni vizuri tukawapa nafasi watoke ili tuweze sasa kuutathmini vizuri mtaala wetu. Kwa hiyo hili tutajadiliana na wizara na kuona ni namna gani na ni wakati gani mtaala huu unapaswa kuboreshwa, lakini hakuna dhambi kuanza taratibu kuona kuna nini na nini kinapaswa kufanyika. Lakini pia tunatarajia kufanya mapitio na maboresho ya mtaala wa ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza na cha nne. Nimeeleza katika wasilisho langu kwamba mtaala huu ni wa mwaka 2015. Leo tuko 2021. Tunaweza tukaangalia ni miaka mingapi imepita. Pengine ni wakati mwafaka sasa wa kuangalia vizuri kama yale yaliyopangwa mwaka 2005 mpaka leo bado yanastahili kuwepo, au kuna vitu tunapaswa kuongeza au kupunguza au kuboresha. Na pia kufanya mapitio na kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya sekondari kidato cha 5 na cha 6. Huu mtaala nao unaotumika ni wa mwaka 2009. Kuna haja ya kuangalia nini kipo tuendelee nacho na nini tukiache. Hitimisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuhitimisha kwa kusema kwamba lengo katika kuboresha mitaala hii ni kupata mitaala inayokidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye ya nchi yetu. Kama tunavyofahamu sasa kwamba nchi yetu iko katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuboresha mitaala, kuhakikisha kwamba mitaala hii inakidhi mahitaji ya sasa, lakini pia ni muhimu kuangalia mahitaji ya baadaye ya nchi yetu. Tunapoandaa mitaala hatupaswi kuangalia leo tu, tunapaswa pia kuangalia miaka ijayo tutakuwa wapi. Na katika kutekeleza jukumu hili tunaomba maoni na ushiriki wa wadau.
Kama nilivyosema mwanzoni, katika kuboresha mitaala kuna hatua nyingi, lakini hatua ya kwanza ni lazima ufanye tathmini ya mahitaji, na tathmini ya mahitaji, mojawapo ya shughuli katika kazi hii ni kukusanya maoni ya wadau. Kwa hiyo tunaomba wadau washiriki kamilifu waweze kutoa maoni yao ili mwisho wa siku tuwe na mtaala ambao ni wetu sote na hakutakuwa na mtu wa kunyoshea mwenzake kidole. Lakini pia kama ambavyo mwenyekiti wa baraza Profesa Kilian amesema, TET itazingatia weledi katika kutekeleza jukumu hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Dr. Komba, asante kwa wasilisho mahiri ambalo
Hata uhasibu. Kwa hiyo tukataka tuunganishe jiografia na data ziende moja kwa moja kujenga, tuwe na kauli kwamba badala ya kusema no data no right to speak, tuseme sasa hivi no geographical data no right to make decision, kwa sababu taarifa zote zinahusiana na jiografia data. Asanteni.
Mama Beatrice, karibu.
Asante sana. Kuweza kubaini mahitaji maalum ya wanafunzi, lakini nasikitika kwamba hicho kitu kinapotea, hakipo tena katika elimu ya msingi na kuendelea. La nikiongezea hapo pia, wewe kama mwalimu ukiwa darasani, sasa hivi nchi yetu tunashukuru kwamba serikali ina elimu jumuishi, tuna shule maalum, tuna vitengo, lakini kama mwalimu ukipata mtoto mwenye mahitaji maalum, hususan mwenye ulemavu, unaweza kumuengage au kumfundisha vipi darasani? Ni walimu wangapi wana huo ujuzi? Je, utafahamu vipi hayo mahitaji yake? Tunatakiwa kumtambua huyu mtoto au kumfanyia assessment, na inatakiwa iwe routine. Tuna vituo vingapi vya assessment, na hivi vituo vimeungana vipi na utaratibu wa kufundisha darasani ili ule mtoto asipotee hapa katikati? Tunaongelea competence based, lakini ukipata mtoto ambaye kwa mfano ana weak lips, hawezi kuandika, atawezaje kufanya KKK? Do we have alternative? Walimu wetu wanapewa uwezo wa kuweza kumsapoti mtoto wa namna hii. Kuna mwalimu ameongelea darasa likiwa kubwa. Je, darasa likiwa kubwa mwalimu afanyaje? Sera yetu ingawa ndio tunaenda kuifanyia marekebisho kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais, lakini mwalimu mmoja wanafunzi 100, tunaweza tukaruhusu yule mwalimu akawa na mwalimu msaidizi darasani ili waweze kusaidiana kuhakikisha kila mtoto hamna atakayebaki nyuma.
Wa kujenga nyumba imara, wa kumtengeneza mtoto wa Kitanzania tunayemhitaji. Lakini bahati mbaya, mtaala nimeupenda sana, bahati mbaya inakwenda kwenye utekelezaji. Utekelezaji unaotekelezwa hauzingatii utaratibu na maadili ya utoaji wa elimu ya awali. Sasa sijui tumeteleza wapi. Kwanza, idadi ya watoto inakuwa kubwa. Pili, mazingira ya darasa la elimu ya awali katika utekelezaji wa mtaala wake si vutivu na si rafiki. Ulikuti mara chache sana nakuta darasa la elimu ya awali linalozungumza, yaliyo mengi yanakuwa play, na mtoto wa elimu ya awali anajifunza kupitia milango yake ya utambuzi, hasa hasa macho kuona, masikio kusikia, naye akatenda, miguu kugusa, mikono kugusa, kupata information ya kitu anachokigusa ili alinganishe. Je, ulimwengu anaofahamu sawa sawa na ulimwengu anaoona? Hivyo hivyo mtoto wa elimu ya awali anajifunza. Kwa hiyo mimi nashauri pamoja na huu mtaala mzuri sana ambao nimeupenda, tujaribu kuwaomba wenzetu wanaohusika, hata wazazi wenyewe washiriki kikamilifu katika kulijenga darasa la elimu ya awali.
Hebu uongeze masomo ya vitendo, usiweke mitihani ya knowledge. Hii knowledge si maarifa tu na claim na kuja unaandika. Kufanya hakuna competition.
But knowledge na competition ndio maana tunashindanisha shule, shule hii inazidi hii. Hii ni knowledge tu, skills namna ya kufanya haishindanishi.
Asante, asante sana.
Vipi? Tuondoke kwenye binary education assessment, umepasi umefeli, into competent education system, hujafikia umahiri. Let's change the mindset. Alafu tuone sasa tunasogea vipi, kwa sababu curriculum yetu ina dictate ni competent. Kwa hiyo tuongelee competence na sio pass and fail, kwa sababu ina mindset issues kubwa sana psychologically to the mind of a child. Asante.
Asante sana.
Tunaendelea kulalamika kwamba mtaala wetu uko hovyo, tukienda kwenye mtaala wenyewe unaonekana umeshiba. Ni tatizo la implementation, kwa sababu kwenye shule za ambazo ni za private hivi vitu vinafanyika na watoto wako competent. Sisi tunafeli wapi? Implementation, serikali yangu.
Asante sana.
Asante. Moderator,
Learning environment.
Moderator, samahani, naomba muangalie huko nyuma, lakini kwa upendeleo wa pekee naomba tuwasikie kundi maalum maoni kutoka kwa viziwi.
Ndio.
Karibu.
Kwa sababu kuna muda mwingine anaweza vitendo vyote, lakini nadharia anashindwa. Kwa hiyo napenda mtaala uwaguse wanafunzi wenye mahitaji maalum. Asante.
Asante sana. Naomba nirudi nyuma huku kidogo.
Iko mifano dhahiri katika nchi. Mfano wiki iliyopita taasisi ya UNESCO nchini India imeshirikiana na Wizara ya Elimu, wameweza kuadopt social and emotional learning katika kuwafundisha wanachuo wa vyuo vikuu vyote vya nchi ya India. Kwa hiyo.
Yetu, lakini tupendekeze pia na suluhu za haya mapungufu. Kisha baadaye Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Daktari Leonard Akwilapo alisalimie na hatimaye alikaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge na waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye alitoa hotuba ya ufunguzi iliyojikita katika mambo mengi ambayo labda nisiyaseme kwa ajili ya muda, niende moja kwa moja kwenye mambo machache tuliyoainisha kama mambo ya msingi yaliyoibuka katika mjadala ya leo. Tumegawanya mambo hayo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mambo yanayogusa maudhui ya mtaala, na kundi la pili mambo yanayogusa utekelezaji wa mitaala. Kwa ujumla, katika mjadala yote imebainika kwamba mitaala yetu kuhusu maudhui hakuna tatizo kubwa. Tatizo kubwa, matatizo makubwa na mengi yaliyopo, chimbuko lake ni katika utekelezaji. Kundi la maoni kuhusu maudhui ya mtaala, nitataja pointi chache tu kwa ajili ya muda, nitazitaja maana kwa sababu nazisoma tu sizijadili, tazisoma pointi 17 tu kuwakilisha maoni kuhusu maudhui na maoni kuhusu utekelezaji. Nitasoma hapo kwa kuwakilisha tu maoni kama 8 tu. Maoni kuhusu maudhui. Masomo kwa hapa tumekuwa tukisikiliza wadau mbalimbali wakitoa maoni, nakuta wadau wawili, watatu, hata 10 wakati mwingine wanagusa jambo moja. Kwa hiyo tutaweka katika namna ya hatutayarudia. Kuna jambo moja nasema masomo ya lishe, viamba upishi na ushonaji yaanze tangu shule za msingi na sio kwa kuchopekwa. Na kwa upande wa sekondari masomo haya yanaweza kufundishwa katika shule zote au tukaamua kufundisha katika baadhi ya shule, na watoto na shauri wafundishwe masomo hayo vizuri na kwa ukamilifu ili waweze kufanya ujasiriamali, kwa mfano ujasiriamali wa usindikaji wa matunda. Vile vile Maoni anasema kwamba iundwe tahasusi au combination itakayohusisha somo la ushonaji, na wakati huo waandaliwe walimu kuanzia chuoni kwa ajili ya masomo hayo waweze kufundisha kwa ufanisi. Mbili, mitaala iwe na somo linalohusu ulemavu tangu ngazi ya elimu ya awali, na pia walimu waandaliwe ili kukidhi ufundishaji katika mfumo wa elimu jumuishi. Tatu, kwa kuwa kuna tatizo la alignment ama uwiano baina ya kilichopo katika mitaala, kinachofundishwa na kinachopimwa, na kwa upande mwingine kinachoendelea katika maisha ya kila siku katika jamii zetu, inabidi mitaala yetu tuhakikishe inakuwa na uwiano katika mambo haya, yaani mambo yaliyo katika mtaala, yanayofundishwa, yanayopimwa na yanayoendelea katika maisha halisi ya jamii zetu. Nne, mapendekezo kuhusu jiografia. Jiografia kama somo ipenyezwe ama lisomwe kuanzia ngazi ya awali hadi ngazi zote kwa lengo la kuandaa wataalamu wanaoweza kutumia jiografia kupata takwimu muhimu zote za mambo muhimu kama vile elimu, uchumi na maendeleo. Lengo ni kuunganisha jiografia na takwimu za msingi katika maisha. Tano, elimu ya ama utambuzi wa watoto wenye mahitaji maalum iwe endelevu katika ngazi zote za elimu ili kufanikisha elimu jumuishi katika mfumo mzima wa elimu, na pia walimu wawezeshwe kupata maarifa na stadi za kuweza kuwatambua na kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum. Sita, inashauri ya mitihani ipunguzwe kwa watoto, hasa kwa watoto wadogo, na badala yake mkazo uwekwe kwenye ujuzi, na vile vile masomo ya vitendo yaongezwe na kupewa mkazo zaidi, kwa kuwa ulimwengu wa viwanda unahitaji zaidi ujuzi kuliko maarifa na mitihani. Saba, elimu ya utendaji ni muhimu sana, na hivyo basi somo la stadi za kazi lipewe mkazo zaidi kwa watoto, kwani inatoa fursa ya kuibua vipaji vya watoto. Kwa sababu hiyo, somo hili lianzie kufundishwa tangu elimu ya awali badala ya kuanzia darasa la 4 kama ilivyo sasa. Nane, somo la dini. Somo la dini la lazima kwa wanafunzi katika ngazi zote kwa lengo la kujenga maadili kwa watoto wetu, na pia tuingize kwenye mitaala yetu elimu ya mazao ya baharini ili tuweze kufanikiwa kuingia kwenye uchumi wa bluu, na upimaji wa masomo uzingatie zaidi ya matumizi ya upimaji endelevu kuliko matumizi ya mitihani ya mwisho. Tisa, ujuzi na maarifa unaweza kupatikana kwa kutumia lugha ambayo watoto wanaelewa vizuri zaidi. Kwa vile wanafunzi wetu hawana uwezo wa kutumia Kiingereza vizuri katika masomo, hivyo ufundishaji wa somo la Kiingereza uboreshwe zaidi. Na kuhusu ufundishaji wa lugha, inashauriwa kwamba mitaala itenganishe ufundishaji wa maarifa na ujuzi katika lugha hiyo. 10, inaonekana kuna mahiri au competencies nzuri kama vile zile zinaitwa social and emotional learning katika elimu ya awali.
Mwakilishi wa mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Jennifer Sago, wakurugenzi wote wa Wizara ya Elimu walioko hapa, ndugu wajumbe wote wa Baraza la Taasisi ya Elimu Tanzania, Mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Dr. Aneth Komba, wakuu wote walioko meza kuu, ndugu wote washiriki waliohudhuria katika kikao hiki cha leo, ambapo pia wanajumuisha washiriki ambao wametoka Zanzibar, wafanyakazi wote wa Taasisi ya Elimu Tanzania, wadau wote mlioko hapa ambao mnahusisha kutoka taasisi mbalimbali, wazazi, wanafunzi, wakereketwa katika fani ya sekta ya elimu, wanahabari, mabibi na mabwana, ninawasalimia tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tumekuwa na siku nzuri toka asubuhi, na ninapenda kumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kufika hapa na kufanya yale ambayo yalipangwa kufanyika katika siku ya leo. Ndugu washiriki, ninapenda nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Waziri wangu wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia kwa kuruhusu kufanyika kwa mkutano huu na kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu wa wadau wa elimu unaohusu kupokea maoni ya kuboresha mitaala ya elimu ya awali, msingi na sekondari hapa nchini. Pongezi nyingi pia ziende kwa Taasisi ya Elimu Tanzania pamoja na wafadhili wote wa mkutano huu kwa maandalizi mazuri. Ndugu washiriki, binafsi ninapenda niwapongeze sana kwa moyo wa dhati wote wote kwa umoja wenu, ingawaje naona kumekuwa na magesi kwamba wengine wamekwenda kufanya shughuli nyingine, lakini hata wale ambao hawatasikia shukrani hizi popote walipo, napenda shukrani zangu za dhati ziwafikie wote mlioshiriki katika mkutano huu ambao ulilenga zaidi kuibua maoni mbalimbali ya uboreshaji wa mitaala ya elimu ya awali, msingi na sekondari ambayo tunaamini itakwenda kusaidia wahitimu wa Tanzania kujiajiri, kuajiriwa na hata kuwa wajasiriamali katika nyanja mbalimbali ili kupambana na umaskini na kujiletea maendeleo wao binafsi, lakini pia kuleta maendeleo katika taifa letu. Ndugu washiriki, tumetumia siku nzima ya leo kwa ajili ya kutoa maoni mbalimbali ambayo yametuwezesha kufikia maazimio kadhaa kama ambavyo timu ya rapporteurs wameweza kuyaorodhesha, na tunawashukuru sana kwa umahiri wenu kwa sababu mmeweza kuorodhesha yote ambayo yalisemwa hapa leo na kuyaleta katika muhtasari ambao umetuwezesha wote kufahamu mambo gani ya msingi yameongelewa katika siku ya leo. Ninawapongeza sana timu ya rapporteurs. Ni imani yangu kuwa Taasisi ya Elimu Tanzania itakamilisha kama ambavyo wao wenyewe wamesema na kupitia mkurugenzi wao, itakamilisha ripoti ya mkutano huu mapema, pamoja kwamba ninajua hatua nyingine za kuendelea kukusanya maoni ziko mbioni na zinaendelea, basi maoni yale yote ambao wameyakusanya kwa njia ya makaratasi ambayo tulijaza hapa leo, kwa njia ya mitandao, kwa njia mbalimbali ambazo wameziweka, hata zile ambazo najua zitakuwepo kwa ajili ya text message za kawaida. Maoni hayo yote yatajumuishwa kwa pamoja na yataandaliwa taarifa mahususi ambayo itatumika katika hatua zinazofuata katika kutengeneza mitaala ambayo ilikuwa ni matekelezo ya maagizo ya Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niombe pia na nisisitize kuwa njia ambayo imetumika kupokea maoni hii ya kuwepo hapa leo ni moja tu ya njia hiyo. Ninaamini Watanzania wote, kila mtu katika namna yake angependa kushiriki. Zile njia ziendelee kuwa wazi na Watanzania wote, hata kama hawatakutana katika kikao kama hiki cha leo, basi wapate fursa ya kutoa maoni yao.
Tunaamini njia hizo mbalimbali zitaendelea kuwa wazi mpaka pale wakati tutakapoona inafaa na tutazifunga, lakini naamini kwa sasa bado zitaendelea kuwa wazi, na Watanzania ni wasihi kwa ujumla wenu tuendelee kutoa maoni. Ndugu washiriki, ninawapongeza na kuwashukuru sana kwa maoni yote mliyoyatoa katika mkutano huu. Ninaomba ushirikiano huu uendelee ili kwa pamoja tuweze kuboresha mitaala hii, lakini pia na utekelezaji wake. Kwa niaba ya wizara niseme kwamba tumepokea maoni haya yote na hakuna oni ambalo hatutalifanyia kazi, na tutaendelea kupokea mengine kadiri yatakapokuwa yanaletwa. Hata nyinyi hapa leo mnaweza mkapata maoni mengine tofauti na kile tulichokiongea hapa leo. Tunakusihi endelea kuleta maoni hayo, na sisi tunaahidi maoni hayo yote yatafanyiwa kazi kwa namna yalivyoletwa. Ndugu washiriki, baada ya kusema haya yote sasa, naomba nitamke rasmi kuwa mkutano huu wa siku moja wa wadau wa elimu wa kupokea maoni ya namna ya kuboresha mitaala ya ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam uliofanyika leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2021 umefungwa rasmi. Ninawatakia nyote safari njema mnaporejea majumbani kwenu na heri nyingi katika utekelezaji wenu wa shughuli zenu za kila siku. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki sote. Asante.
Nombo ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, nashughulikia masuala ya elimu msingi ambayo inajumuisha elimu ya awali, elimu ya shule za msingi na sekondari, lakini pia na vyuo vya ualimu na vyuo vya ufundi stadi. Leo kama ilivyokuwa tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba Tanzania tujichunguze na kutafakari upya juu ya mitaala yetu. Basi kwa siku ya leo tumetimiza maagizo hayo kwa kuwaita wadau mbalimbali wa elimu tuweze kukutanika hapa Mlimani City kwa ajili ya kuweza kupokea maoni yao, jinsi gani wanaona tunaweza kuboresha mitaala ya ngazi hizo ambazo nimezielekeza. Tunashukuru kwamba wadau wengi wamejitokeza, na hii kwetu ni kithibitisho kwamba wadau wengi wa Tanzania wanathamini elimu, lakini pia walikuwa wako tayari kutoa maoni ya namna ya kuboresha mitaala yetu. Mibaya, ila kuna changamoto chache katika utekelezaji wake, na kupitia maoni hayo ambayo tumeyapata yataingiza katika kutengeneza mtaala pale inapowezekana, lakini pia kuboresha utekelezaji wa mitaala hiyo ili tupate wahitimu ambao wana ujuzi unaotarajiwa katika soko la ajira, lakini pia kuzingatia maendeleo ya taifa hili, lakini pia kuzingatia maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wote waliotupa michango, lakini tunasema mkutano wa leo ni mwanzo tu wa majadiliano haya, kwa sababu tayari tumeshapanga mkutano mwingine Dodoma ambao pia itahusisha wadau wengine wa elimu katika ukanda huo, na ninawakaribisha sana kushiriki. Pamoja na kwamba tunawaita wadau mbalimbali kukaa katika chumba kimoja kujadiliana masuala hayo, tuna namna mbalimbali tumeziandaa za kupokea maoni hayo. Kuna njia za kimitandao ambapo mtu anaweza akatoa maoni yake, lakini pia imetengenezwa fomu ya kitehama ambayo inaweza kuwafikia wengi ambao wanaweza kupata mtandao na kuweza kujaza taarifa ambazo tunazihitaji kutoka kwao. Lakini pia tutaandaa application, program tumizi ambayo itaweza kusaidia hata wale ambao hawana uwezo wa kununua bando waweze pia kutoa mawazo yao. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania kupitia namna mbalimbali ambazo tumeziandaa, tunawaomba nanyi pia mshiriki katika kutoa mawazo namna ya kuboresha mitaala yetu. Hii ni kwa sababu elimu ya Tanzania haitengenezwi na wizara peke yake. Elimu ya Watanzania inatengenezwa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kutoa maoni juu ya mitaala yetu.
Haya, tayari mkuu wangu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jeremana Mulao, afisa elimu wa mkoa wa Iringa na ni mwenyekiti wa maafisa elimu Tanzania chini ya umoja wetu REDEOA. Leo hii tumekutana hapa Mlimani City tukiwa na lengo la kuweza kujadili kufuatia maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, alituambia tufanye tathmini ya kuhusiana na mtaala uliopo. Basi leo kwa heshima kubwa kabisa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wameweza kuandaa mkutano huo wa wadau ambao sisi kama maafisa elimu Tanzania pia tumepata nafasi ya kuwakilisha katika mkutano huu. Na katika mkutano huu wa wadau, kwa kweli kabisa kabisa kimsingi ni kwamba tumeweza kufahamu na sisi kama wataalamu tunaujua jinsi mtaala wetu wa Tanzania ulivyo na jinsi ambavyo tunautekeleza kuanzia katika ngazi ya elimu ya awali, elimu msingi kwa maana elimu ya awali mpaka ya kidato cha 4, lakini pia na kidato cha 5 na cha 6. Na katika mtaala huu kwa kweli lazima tujivunie kwamba Tanzania tuna mtaala bora sana, ambao na huo mtaala wetu bora umesheheni kila aina ya skills na maarifa ambayo mtoto mwisho wa siku anaweza kupata. Lakini pamoja na uzuri wa mtaala wetu, tumeona kwamba kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zikiweza kutatuliwa zitaweza kufanya mtaala wetu uweze kuwa bora, na hata kilio kile cha wananchi na watu mbalimbali kuhusiana na mtaala kitaisha. Mojawapo tumeona kwamba ni jinsi gani kuna baadhi ya maudhui yaweze kuongezeka ili basi iweze kwenda na karne ya sasa ya sayansi na teknolojia, ili tuweze kupata wanasayansi wazuri, lakini pia watoto wetu ambao wanaweza kujiajiri, kuajirika katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Lakini pia tumeona kwamba katika swala lingine ya maudhui ni jinsi gani tutaimarisha mtaala wa elimu ya awali ambao kimsingi ndio unawezesha watoto waweze kukua na kupata ufahamu wakiwa bado wadogo. Na la tatu ambalo tumeliona ni kwamba je, katika utekelezaji wa mtaala kuna mambo gani ambayo pia yakiboreshwa yanaweza yakasaidia? Kwa mfano, limeangaliwa swala la, wengi wamezungumzia swala la walimu kwamba lazima kuwe na walimu wa kutosha ili waweze kufundisha wanafunzi katika kupitia ile competence based. Lakini la pili, katika utekelezaji wa mtaala lilionekana swala la miundombinu. Je, miundombinu inakidhi kuweza kwa wanafunzi waweze kukaa vizuri katika chumba kimoja cha darasa, mwalimu aweze kuwafundisha vizuri, waweze kufanya mazoezi ya kutosha. Miundombinu yetu je ikoje? Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu pia unahitajika ili kuwezesha kwamba kwanza kuna kuongeza miundombinu, lakini kuiboresha ili iweze kufanyika kwamba waweze kufanya vizuri. Na eneo la tatu, katika utekelezaji wa mtaala, ni jinsi gani ambavyo walimu wetu na wao waweze kufundisha kutumia competence based approach, ambayo hiyo inamlenga mtoto. Sasa mtoto awe ndio center, awe ndio center ya ujifundishaji, ya ujifunzaji, na mwalimu awe ni mchocheaji ya yale ambayo mtoto anapaswa kujifunza. Kwa hiyo na yenyewe sasa walimu pia, walimu, uandaji wa walimu, lakini walimu wanapokuwa kazini wawezeshwe vipi ili waweze kukidhi. Na eneo lingine la nne ambalo pia limezungumzwa na wadau wengi ni swala la upimaji. Je, upimaji wetu tunaofanya unaendana na hii inayoendana na hii mtaala uliopo wa competence based, au bado tunaangalia zaidi matokeo kwamba mtoto amepata A. Je, au huyo mtoto aliyepata A anaendana na jinsi ya kupata A? Je, tunapofanya assessment tunaianzia mwisho kabisa kwamba mtoto mwishoni ndio anafanya mtihani na ndio anahesabika kama amefaulu, au tunamwangalia kuanzia mwanzo jinsi ambavyo practical zile anazozifanya zinampa grade zozote? Mpaka wengine wameona kwamba je, mpaka wengine wamesuggest kwamba kwa nini 60% isiwe yale ambayo mtoto anajifunza, 40% ndio yabakie kwenye nani ya mwisho, mtihani wa mwisho, ili kusudi sasa yale ambayo mtoto anayafanya kama practical pia yaweze kuchukuliwa kama ni sehemu ya mtaala. Lakini na mwisho tumeona kwamba pia swala la usimamizi kwa ujumla, sisi kama viongozi wa elimu tunapaswa kuwa wasimamizi wa karibu wa masuala ya elimu,
Ili tuweze kuona jinsi gani ambavyo kweli mtaala wetu huu unasimamiwa na unatekelezwa ipasavyo. Na la mwisho kabisa, upatikanaji wa vitabu viweze kupatikana vya kutosha vya kuwezesha watoto wetu waweze kujifunza kutumia darasani, lakini hata wanapokuwa nyumbani waweze kutumia vitabu. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kikao kikubwa kizuri, kwa participant washiriki walikuwa wengi sana, wanakaribia 700, wametoa mawazo mazuri sana ambao na sisi kama wataalamu wa elimu kwa kweli tumefurahia sana kikao hiki.
Mimi naitwa Fika Mwakabungu, ni mkurugenzi wa mafunzo ya mitaala Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa kweli kongamano hili jinsi tulivyoliandaa na michango ya watu kwa kweli hatukuitegemea. Tunaona kwamba michango ya watu imekuwa very positive, watu wamekuwa wawazi kuongelea mitaala, kuongelea elimu kwa ujumla ya Tanzania, na sisi kama watu wa kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania tumeona kwamba mitaala ni mizuri. Kinachohitajika zaidi ni namna gani watu waweze kupata elimu ya kutekeleza mitaala. Kwa hiyo haya maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa wadau nafikiri yatakuwa chachu ya sisi kama wataalamu wa mitaala kukaa na kuitafakari kwa namna gani masomo yatapungua au masomo yataongezeka, kwa sababu wadau wametoa mawazo mengi na bado tutaendelea kuchukua haya mawazo. Kwa hiyo cha muhimu tu kwamba tuendelee kupokea mawazo, alafu tuje kukaa na wataalamu mbalimbali, kwa sababu hatutajifungia. Tutaita tena wataalamu wachache kuweza kuweka zile tunaziita themes ili watoto wetu waweze kujifunza. Kwa kweli mkutano umekuwa uko very productive. Watu yani mpaka muda ulikuwa unaona hapa muda ulikuwa hautoshi, watu walikuwa wanataka kuchangia. Kwa hiyo tumefurahi sana mwitikio wa wadau umekuwa mkubwa. Tumeona jinsi wadau walivyokuwa na kiu namna gani wanataka mabadiliko au maboresho katika elimu yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Christian Kivenule, ni mkuza mitaala Taasisi ya Elimu Tanzania, na kwenye kongamano hili mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya burudani na matangazo kuhusiana na jukwaa hili la kupokea maoni ya wadau juu ya uboreshaji wa mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Kimsingi kama taasisi ya elimu tunashukuru wadau kwa kufika hapa Mlimani City Dar es Salaam kutoa mawazo yao, maoni yao, nini kiwemo kwenye mtaala wa elimu ya awali, msingi na sekondari, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza chakula kizuri kwa ajili ya Watanzania wote. Tunaposema chakula kizuri, maana yake ni kwamba tutengeneze watoto wetu ambao watapata elimu yenye stadi mbalimbali za ujuzi, na hasa kwa kuangalia karne ya 21 ambapo tunasisitiza mahili zile za tunaita ubunifu, mawasiliano, na ile tunaita tunduizi, zile fikra tunduizi na kadhalika. Sasa hivi vitu vyote vikiwemo kwenye mtaala, kimsingi mitaala yetu tayari ina hizo mahili, isipokuwa tunataka tupate pia maoni nini pengine kinakosekana au ni njia gani itumike kufanya hii mitaala yetu iweze kuwa na ladha nzuri zaidi, ili mwisho wa siku tuweze kutengeneza Watanzania ambao wataingia kwenye soko la kujiajiri lakini pia kuajiriwa. Kimsingi mitaala yetu ni mizuri kama ulivyosikia maoni ya wadau, lakini tunaamini kabisa kwamba kadri tunavyokaa na kubadilishana mawazo mitaala itaboreshwa na kuwa mitaala mizuri zaidi kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania. Bado tunaendelea kupokea maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kuboresha mitaala yetu ya elimu, kwa sababu leo ilikuwa ni ufunguzi, lakini pazia la kutoa maoni bado litaendelea kuwepo, na kama ulivyomsikia Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako kwamba bado tutaendelea kuwa na jukwaa jingine ambalo litafanyika wiki lijalo kule Dodoma.